Ndugu yangu, nimemaliza chuo, sina pa kuanzia. Ilikuwa Jumamosi. Akanambia Jumatatu njoo kazini. Jumatatu nikaamkia Sahara Media Group, kwa maana Star TV, Radio Free na Kiss FM. Wakati huo yeye alikuwa ndio boss wa Sahara Media Group Dar es Salaam, kwa maana bureau chief. Nikafika Jumatatu, nikaambia ndugu yangu, nimemaliza chuo, sina mipango. Akanambia uwezo wa kukuajiri sina, lakini uwezo niliokuwa nao ni wa kukupa nafasi kufanya kazi. Mabosi wakiridhika watakupa kazi. Nikamwambia hata hiyo inatosha. Waswahili wanasema ukikosa asali lamba sukari. Nikamwambia nipe sukari niende nayo. Nikaanza kazi ya kujitolea, nikafanya kazi. Baadaye yeye akaondoka, akanambia mdogo wangu, nimekuachia platform, endelea kupambana, endelea kufanya kazi. Wenye kampuni yako wanatambua uwezo wako, siku moja watakupa ajira. Bwana huyu akaondoka akaenda BBC, nami nikaendelea kupambana kwa muda mwingine wa mwaka mmoja. Mwezi wa 5 mwaka 2012 Mwenyezi Mungu akatia kheri, nikasaini mkataba wangu wa kwanza wa ajira ndani ya Star TV. Lakini kazi kubwa ikifanywa na huyu ambaye namzungumzia hapa, ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, Baruan Huza. Makofi mengi tafadhali. Kamarada, simama wanasimba wakuone, wakujue ulikomtoa msemaji wao. Muhimu katika maisha ni kuheshimu watu. Ukiheshimu watu utapata msaada. Ukijifanya unachachatika, watu wanakuondoa kwenye reli. Ebana, tuko na mdau wetu mkubwa ambaye wiki ijayo tukishazindua jezi zetu, jezi original zinapatikana madukani kwake. Anaitwa Sunderland the only one. Kwa hiyo jezi zikizinduliwa, jezi nzuri, lakini jezi nzuri zikizinduliwa zitapatikana madukani kwake pale kwenye makao makuu ya klabu, juu floor ya kwanza yuko pale, lakini vile vile mtaa wa Mkunguni yuko Sunderland. Kwa hiyo ukisikia bana jezi ya mnyama imezinduliwa, jezi kweli, lakini sio jezi zenye madampo, jezi za mpira wa miguu, sio makumbusho kama ya Kilwa ya ndugu yangu Murtaza Mangungu. Jezi ya mpira wa miguu inazinduliwa wiki ijayo, mtaipata kwa Sunderland the only one. Mambo yasiyo mengi wana Simba, jua ni kali. Kwa haraka haraka niwatambulishe wafanyakazi wa klabu ya Simba. Najua kuna mwingine akiona hivi anajua Simba ina Barbara, ina Ahmed Ally tu, alafu shughuli imeisha. Sio kweli. Simba ina watu wengi nyuma yake na wako qualified. Tunaye bwana fedha wetu ndugu yetu Suleiman Kahumbu, simama wakuone bwana. Mipango yote ya hela inaishia kwake. Fanya mpango na hapa tupate posho.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu.
Asante. Lakini vile vile tunaye mkurugenzi Wa wanachama kutoka Simba Sports Club. Ninyi nyote wanachama na mashabiki wa Simba mnawajibika kwake. Mzee wetu Mzee Hamis Kisiwa, Mzee Kisiwa simama wakuone, na ndio mzee ndani ya klabu yetu ya Simba.
Weni nitabaki.
Kazi wenye kampuni yako wanatambua uwezo wako, siku moja watakupa ajira. Bwana huyu akaondoka akaenda BBC, nami nikaendelea kupambana kwa muda mwingine wa mwaka mmoja. Mwezi wa 5 mwaka 2012 Mwenyezi Mungu akatia kheri, nikasaini mkataba wangu wa kwanza wa ajira ndani ya Star TV. Lakini kazi kubwa ikifanywa na huyu ambaye namzungumzia hapa, ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Barwan Huza. Makofi mengi tafadhali. Kamarada, simama wanasimba wakuone, wakujue ulikomtoa msemaji wao. Muhimu katika maisha ni kuheshimu watu. Ukiheshimu watu utapata msaada. Ukijifanya unachachatika, watu wanakuondoa kwenye reli. Ebana, tuko na mdau wetu mkubwa ambaye wiki ijayo tukishazindua jezi zetu, jezi original zinapatikana madukani kwake. Anaitwa Sunderland the only one. Kwa hiyo jezi zikizinduliwa, jezi nzuri, lakini jezi nzuri zikizinduliwa zitapatikana madukani kwake pale kwenye makao makuu ya klabu, juu floor ya kwanza yuko pale, lakini vile vile mtaa wa Mkunguni yuko Sunderland. Kwa hiyo ukisikia bana jezi ya mnyama imezinduliwa, jezi kweli, lakini sio jezi zenye madampo, jezi za mpira wa miguu, sio makumbusho kama ya Kilwa ya ndugu yangu Murtaza Mangungu. Jezi ya mpira wa miguu inazinduliwa wiki ijayo, mtaipata kwa Sunderland the only one. Mambo yasiyo mengi wana Simba, jua ni kali. Kwa haraka haraka niwatambulishe wafanyakazi wa klabu ya Simba. Najua kuna mwingine akiona hivi anajua Simba ina